Vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege, ndio kama kuna hasara, kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwajuza habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kutokana na ajali za ndege ambazo zimekuwa zikitokea hapa nchini Kenya, viongozi mbalimbali kutoka ndani ya the United Opposition akiwemo party leader wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua wamekuwa wakimuonya Edwin Sifuna kuhusiana na matumizi ya ndege katika ziara zake za kisiasa ama usafiri wake hapa nchini Kenya. Kwa kiufupi, hawa viongozi wamekuwa wakimuomba Edwin Sifuna asijaribu, na hata kama atatumia ndege basi apunguze vile ambavyo amekuwa akizitumia, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Kabla sijawajuza kwa kiundani, watazamaji wangu, ningependa kuwaomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike na kushare, ndiposa hii video iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi, waweze kujua masaibu ambayo yanaendelea kumwandama Edwin Sifuna baada ya yeye kuondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Na mtazamaji, sasa hivi ni takriban zaidi ya miezi 6 tangu Edwin Sifuna kuondolewa ndani ya chama cha ODM kama katibu mkuu. Na kwa kweli mambo hayajakuwa rahisi kwa upande wa Edwin Sifuna, kwa sababu tunajua kuna changamoto ambazo amekuwa akikumbana nazo pale ground kama kuvamiwa na goons. Unaona saa zingine maofisa wa polisi wanamtupia tear gas. Unaona pia kuna fujo, vuta ni kuvute ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kati yake na serikali ya Kenya Kwanza, mpaka amepoteza baadhi ya nafasi ambazo alikuwa anazishikilia pale kwenye bunge la Seneti. Lakini sasa kuna ile swala la usalama wake. Viongozi ambao wako karibu na yeye kama vile seneta wa Kisii County Mheshimiwa Richard Onyonka, katika baadhi ya hizi mikutano ama ziara zao za kisiasa alimwambia Edwin Sifuna apunguze matumizi ya hizi ndege, lakini bado Edwin Sifuna, mtazamaji wangu, inaonekana hajatilia maanani haya maneno ya hawa viongozi. Pia former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliwahi kuzungumzia kuhusiana na utumizi wa ndege kwa hawa viongozi wa Linda Mwananchi, haswa hawa kina Babu Owino, kina Orengo na kina Edwin Sifuna. Sasa lile ambalo limekuja kuwa gumzo la kitaifa sasa hivi ni kuhusiana na hii safari ya hivi karibuni ya Edwin Sifuna ambayo alielekea kule upande wa Kitui, na ile ndege ambayo aliweza kuitumia ndio jambo ambalo limeanza kuleta maswali mengi kuhusiana na usalama wake wakati anaendelea kutumia anga kama mbinu yake ya usafiri, kwa sababu ile ndege wa Kenya wameifuatilia historia yake na wakaona ya kwamba ni ndege ambayo imekuwa ikihusika sana kwenye ajali, sio hapa nchini Kenya, pia mataifa mengine ni ndege ambayo imekuwa ikihusika sana kwenye ajali, na kwa hivyo wanahofia usalama wa Edwin Sifuna. Mbona hataki kutilia maanani maneno ambayo amekuwa akiambiwa na viongozi wengine kuhusiana na matumizi ya hizi ndege, kwa sababu bado sio mara moja na sio mara mbili Edwin Sifuna tumekuwa tukimwona anatumia hizi choppers, kama sio helicopter, unaona anatumia hizi aeroplane kufika maeneo yake ya kisiasa, kufika kwenye maeneo ya mikutano pengine ambazo anataka kuzifanya na wananchi. Na sasa ni jambo ambalo linazidi kuleta wasiwasi. Mbona hataki kumsikiza former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Mbona hataki kufuata ama kutilia maanani maneno ya hawa viongozi wengine? Tunajua usafiri wa angani ndio usafiri wa haraka kabisa, lakini hata kama ni usafiri wa haraka, saa zingine hawa viongozi wanastahili kusikiza ama kuangalia pale mbele, kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye anategemewa sasa hivi ni huyu Edwin Sifuna. Wakenya hawawezi wakavumilia kuishi bila Sifuna sasa hivi, hawawezi wakavumilia kuona ya kwamba Sifuna amepatwa na lolote wakati anatumia hizi ndege. Viongozi wanamuonya, hatujui ni lipi ambalo wanaona pale mbele, hatujui ni lipi ambalo wanaona linaweza likafanywa kwa hizi ndege za Edwin Sifuna, kwa sababu naye kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa kikwazo na tishio wa uongozi wa William Samoei Ruto ni Edwin Sifuna na viongozi kama Rigathi Gachagua. Cha kustajabisha watazamaji wangu, tangu Rigathi Gachagua aondolewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hata yeye hajakuwa na haya mazoea ya kutumia hizi ndege. In fact, it is very rare Kumuona Rigathi Gachagua akitumia ndege. Wakati anaingia ground, unamuona mara mingi anafika kwa kutumia barabara, anafika kwa kutumia magari, lakini hana mazoea ya kutumia ndege kabisa kama vile ambavyo alikuwa anafanya wakati alikuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwani ni kipi ambacho Rigathi Gachagua anakijua? Kwa sababu kuna ripoti ambayo tuliipata hapo jana kutoka kwa Rigathi Gachagua kuhusiana na ajali za ndege ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya. Yale maswali ambayo Rigathi Gachagua aliuliza kwa kweli ni maswali ambayo hata Wakenya wenyewe wangetaka kusikia majibu zaidi. Rigathi Gachagua alizungumzia kuhusiana na ile ndege ambayo ilisababisha kifo cha former CDF Mheshimiwa Francis Ogolla kule upande wa Elgeyo Marakwet. Kando na hiyo, kuna hii ndege ya hivi majuzi ambayo iligharimu maisha ya mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno. Pia hiyo ndege inasemekana ya kwamba kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo yaliweza kufanyika kwenye hiyo ndege ndiposa ikaweza kupata ajali. Sasa watazamaji wangu, hofu kubwa sasa ni kwa Edwin Sifuna ambaye bado anaonekana kupendelea kuzitumia hizi chopa, kuzitumia hizi ndege licha na kuonywa na baadhi ya hao viongozi. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akimuonya Edwin Sifuna kuhusiana na matumizi yake ya hizi ndege ambazo amekuwa akizitumia hapa nchini Kenya. Kabla sijakuwekea video mtazamaji, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Na mũtikamake. Gathogo ndĩmũtindĩkĩte ararĩra ta mbĩa ĩnyitĩrĩtwo nĩ mũtego na gũtirĩ handũ angĩgerera. Na imwana icio ciuma haha ciĩtagwo Sifuna, nĩ tũkũruta wĩra nao nĩguo. Yes. Na nĩ ndamwĩra atige gũthiĩ na ndege, na ndamũkania athiagĩre gũkũ thĩ ta ithuĩ. Mwĩciragia ithuĩ nĩ ndege tũtangĩhota kũgũra, tũgũgĩcuhũrwo kuma igũrũ kana tũtigũcuhũrwo? Ndamwĩra mwanake ũcio, ndamũtara, ndamwĩra tondũ wĩ mwanake mũnini na wĩna igweta mũno Kenya na andũ aingĩ nĩ marakwĩhoka na bũrũri ũyũ nĩ ũrakũbatara, karũĩgĩ kau ũrathiĩ nako we ũtigane na kĩ. Ithuĩ twĩthiagĩra gũkũ thĩ na ti atĩ tũtingĩgũra rwĩgĩ, rwĩgĩ no tuoe na tũthiĩ, no bũrũri ũyũ ũratũbatara na twĩna mũtumia na ciana. Ndera mwanake ũcio, ndamwĩra wĩ mwanake mũnini wĩna twana tũnini, tigana na ndeto icio. Nĩ ndamwĩra kana ndĩ ndamwĩra ũru? Tondũ rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũthuri, wĩra wakwa nĩ nguona kabere, nĩ ngũrora ũguo ngona gatuma, ngauga ndĩrona gatuma. Kandi augĩte ndĩrona gatuma, ndaugĩte nĩ ndona mwanake hea wa iara.
If we find that it's me who will become governor, I would hope and wish that you'll support me. My leader, my friend, 30, 40 years as a family friend, James Orengo, thank you. You are our last line of defense. Osotsi, thank you. Tell Sifuna, you guys are growing up really fast. Very well. But I'm worried about those helicopters. Tell them, mm-mm. You know, these guys can program those things from down here. Me, I know. My family, Dr. Onyonka's family, Mzee Omoke's family, my step-brothers and sisters, Mama Beatrice, thank you so, so much. Jim.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, kwa kweli viongozi mbalimbali wamekuwa wakimuonya Edwin Sifuna, na hata Edwin Sifuna mwenyewe kuna kipindi aliwahi kuwa na wasiwasi kuhusiana na matumizi ya hizi ndege. Akasema ya kwamba kama atapanda ndege atahakikisha kwamba kuna kiongozi mmoja wa UDA amepanda hiyo ndege. Ndiposa kama ni kupoteza, UDA ipoteze na pia ODM ipoteze. Lakini sasa hivi hizi ndege ambazo anazipanda, je, anazipanda na viongozi wa UDA? La hasha. In fact, it is very rare umuone sasa hivi aki interact na viongozi wa UDA kwenye hizi mikutano zake, not unless ni wale ambao wametoka kwenye upande wa UDA na wakajiunga na Linda Mwananchi ama team ya One Term. Edwin Sifuna bado anaendelea kuzitumia hizi chopa. Yeye mwenyewe aliona kuna hatari mpaka akasema kwamba lazima akipanda ndege kukuwe na kiongozi mmoja wa UDA alafu na wa ODM. Sasa hivi amebaki peke yake, Linda Mwananchi yuko peke yake, hakuna ODM. Sasa ni yeye mwenyewe. Sasa mbona amesahau matamshi yake kuhusiana na hatari za kutumia hizi chopa? Kwa sababu pia yeye inaonekana kuna mambo fulani ambayo anayajua na bado tunaona anaendelea kuzitumia hizi chopa. Wewe mtazamaji wangu, wewe mfuasi wa timu ya Linda Mwananchi, mfuasi wa Edwin Sifuna, unaona kweli ni vyema Edwin Sifuna kuendelea kuzitumia hizi chopa tunapokaribia kwenye uchaguzi ujao Wa mwaka wa 2027. Na unaona mbona kina Rigathi Gachagua na kina Seneta Onyonka wako na wasiwasi na vile ambavyo hii timu ya Linda Mwananchi inaendelea kuzitumia hizi chopa katika movement zao hapa nchini Kenya wakati wanafanya Linda Mwananchi rallies. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.